Bwana da, mambo vipi? Unyama fresh kabisa.
Shwari.
Upo kwenye mahusiano?
Ah, nipo kwenye mahusiano ndio.
Umeoa?
Eh.
Ah. Oya, swali letu huyu jamaa ndo atalijibu vizuri sana, au sio? Mwanamke akipenda kweli anakuwaje?
Mwanamke akipenda kweli. Kidogo ina ukakasi, mwanamke akipenda kweli yani. Ah, kabla kipengele yani. Yaani kwanza wadui ujue kwa mwanamke anapenda kweli. Kuna vitu fulani hivi mnaweza mkakorofishana tu kitu kidogo tu. Akaanza kukuambia bwana, yaani labda kwa mfano akafuma labda message kwa simu zako za mtu yote, bwana, vipi shwari? Hii simu ni ya nani? Akaja mwenyewe akaanza, oh, hii simu ya nani? Unajua kuna wanawake wengi sana huko nje. Sasa kwa hiyo endelea na mambo yako. Lakini huwezi kuendelea na mambo yake wewe mwanamke. Ukakaa tena baadaye kidogo tena kutafuta, baby vipi? Umekula? Kwa hiyo mwanamke akipenda ni kiufupi anapenda sana.
Anapenda sana. Sasa msaidie mtazamaji wetu anayetazama. Mtajie vitu vitano au vitatu. Akiona mwanamke anamfanyia hivyo au yupo hivyo, ujue huyo anampenda kweli. Cha kwanza.
Kitu cha kwanza ni sifa mwanamke hawezi kuacha.
Ya kwanza anayekupenda kweli, ya kwanza aweze kuacha.
Ya kwanza, anayekupenda sana hawezi kukuacha.
Kuacha. Ya pili sasa.
Ya pili anayekupenda sana. Anaweza hapo kwa mfano akakufumania, lakini baadaye mkakaa sawa, akakusamea kila kitu akasahau.
Ya pili anaweza akakusamea hata itokee vipi.
Hata itokee vipi.
Ya tatu.
Ya tatu, anayekupenda sana hakai ndani ya masaa 6 au 2 bila kukutafuta.
Ah, asante. Hii sababu imejirudia mwanangu. Shukrani sana. Jamaa umetisha. Mwanamke anayekupenda kweli akai muda mrefu bila kutafuta, akai muda mrefu bila kujua unafanya nini. Si unajua hata yule mama kwanza amesema hivyo. Tuendelee kuishi na wewe mtazamaji, naomba uniambie hapo chini kwenye comment. Naomba uniambie mwanamke akipenda kweli anakuwaje? Drop your comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Nahkii inaenda kwa jina NAHKII. Ciao.